Na ufugaji wa kuku na ng'ombe wa maziwa. Kwenye kuku kuna kuku wa mayai na kuku wa nyama, wote nafuga. Sehemu ninazofugia, sehemu ya kwanza ni hapa ya kufugia vifaranga. Hapa nafugia wakiwa na siku 1 mpaka mwezi 1, ndio wanafikia hapa. Vifaranga wale wakitoka kule baada ya mwezi 1 wanakuja hapa, wanakaa mwezi 1 na nusu, wana miezi 3 na nusu ndio tunawahamishia huku, wanahamia huku. Kwa hiyo tayari hapa tunaendelea na kutaga moja kwa moja. Mabanda yale kule chini yanachukua kuku wachache, wakati mabanda haya hapa yanachukua kuku wengi. Halafu hata kwenye magonjwa, walioko chini magonjwa wanayapata kwa urahisi, lakini walioko juu magonjwa hayapati kwa urahisi. Hata utagaji wake hawa huku wanataga vizuri zaidi kuliko wanaotaga chini. Kwenye ulishaji wa chakula kuku walioko kwenye keji wanakula chakula vizuri kuliko walioko chini wanachafua chakula. Na hata unywaji wa maji, hawa walioko juu wanakunywa maji kwa kutumia vimrija hivi hapa. Kwa hiyo walioko chini wakinywa maji mara nyingi huwa yanachafuka kwa ajili ya uchafu, lakini hawa maji hayachafuki. Ukusanyaji wa mayai kwa siku, kwa kweli nashukuru Mungu, napata trei 30 kwa siku, na uokotaji wake tunaokota saa 4, saa 7 na saa 10 ndio mwisho kuokota. Na hapa kuna awamu tatu ya kuku. Keji hii hapa na hii hapa. Keji moja na hapa kipande hiki hapa nachukua kuku 100. Kwa 100, 100, 100. Kwa keji moja kuku 300. Kwa hiyo hawa hapa 600 ni mzao mmoja.
Hawa ni uzao mmoja.
Hawa. Sana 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 magonjwa ya mlipuko kama mafua, lakini nayadhibiti. Nayadhibiti. Kwa naangalia asubuhi dalili. Naangalia nikiona dalili basi nawapa dawa muda ule ule. Patikana kwa kweli nashukuru Mungu. Wanapatikana, huwa wananitembelea tembelea angalau kwa mwezi mara moja hivi. Mna changamoto gani? Wanakuja tunashauriana, siku zinakwenda. Faida nyingi sana. Nimeweza kusomesha watoto kwa kazi hii hii na nimejenga. Nimenunua usafiri, hakuna kutembea kwa miguu.
Okay.
Kwa kweli mimi nashukuru kwa ujio wenu wa leo, mmenipa moyo na mmenihamasisha niendelee na kitu hiki, bila kumsahau Bwana Nayahe, Bwana Mifugo ananisaidia sana, mpaka alinisaidia na chombo cha kukatia midomo hii. Kuna kipindi inabidi kupunguza midomo hii.
Oh, hii midomo ya kuku.
Hii. Anipatia kifaa chake ndio nakitumia kukata midomo ili wasidonoe mayai na wao wenyewe kuumizana, midomo isirefuke. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa hiyo msiache moyo huo, muendelee kunitembelea. Kuja kwenu ndio faraja yangu. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Violet Abdalla Mkongo, ni daktari wa mifugo Halmashauri ya Mji Masasi. Kwa leo tulimtembelea mama ambaye tumezoea kumuita Mama Mwajombe, mjasiriamali ambaye ni wa mfano wa kuiga katika Halmashauri ya Mji Masasi. Ni mama anayejishughulisha na ufugaji wa wanyama mbalimbali, hapa wana ng'ombe, wana kuku, kwa hiyo ana mifugo ya aina zote. Kwa hiyo kifupi tumshukuru sana kwa kuona kwamba ni mama lakini ameweza kuthubutu. Kwa hiyo tunaomba tumtie moyo na kuona kwamba hata wataalam pia hawapo mbali naye, wanakuja wanampa ushauri, ndio maana ameweza kufikia hapo, kwa sababu bila wataalam pia inawezekana anaweza kuna changamoto nyingine ashindwe kuzitatua. Kwa hilo tunaomba tulishukuru. Lakini hapa tunaweza tukaona kwamba kuna banda au kuna hayo mazizi ya kuku hapo, lakini nje kuna hii bustani. Hii bustani ni mahususi kwa ajili ya chakula cha hao kuku. Wanapewa kuku, wananing'iniza au kuna sehemu wanaamua kuwapa tu au wananing'iniza. Hiyo ni ina faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba wale kwa ajili ya virutubisho, kwa sababu ili yai liwe na kile kiini cha njano, maana yake lazima wapewe hizi jamii ya hizi mboga mboga.
Na faida nyingine ni kwamba wale kuku wanakuwa wanaacha ile tabia mbaya za kuku ambazo za kudonoana.
Kudonoana.
Badala ya kuwa wanadonoana, wanakuwa wanadonoa haya majani. Kwa hiyo wanapunguza vitu, kunakuwa na faida hizo mbili. Kwa hiyo tuseme kwamba huyu mama tunampongeza sana kwamba anafuga kitaalamu kulingana na ule utaratibu au utaalamu ambao anapewa na wataalamu wake. Kwa hiyo tupende kumshukuru sana, tupende kumshukuru Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji Masasi kwamba hayo yote yanafanyika katika eneo lake, maana yake pasipo hao wataalamu ambao wameletwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba waje wasaidie wananchi, hapa tusingeweza kufikia. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi wengine kwamba wanaweza kupata fursa kwa ndani ya Masasi na nje ya Masasi, wakaja wakajifunza kwamba huyu mama amewezaje kufikia hapa.
Ni kweli.
Tumeona faida alizozieleza za hii mradi anaofanya. Kwa hiyo sio ndoto, ni kwamba unafikia lakini ukiwa na nia. Nipende tu kusema asante sana mama, tukutakie kazi njema.
Asante sana.